Sio kila siku mnawaposti wawekezaji wakubwa kwenye jambo la negative mnaliposti kwa ukubwa, lakini kwenye mambo ambayo mazuri kwa taifa hili mnaposti kwa kusuasua. Hili lililofanyika hapa leo, Bosi Fred kuwepo hapa, mwekezaji Fred kuwepo hapa, sasa ndio mkalipigia kelele kuliko mnaenda kulipigia kelele mambo ambayo hayana msingi. Hili ndio mkalipigia kelele, ndio muonyeshe kuwa mnaposema, mnapotaja lebo au mnapotaja jina la Fred Vunjabei, ni mwekezaji ambaye anaangalia vijana. Anakwambia kabisa alikuwa hamjui Jeff, kamjua kupitia mimi. Mimi nimemwaminisha huyu ni mtu. Nimemwaminisha huyu ni mtu, ndio maana amekuja. Kwa nenda mkanadi hiyo kuwa tunaenda kubadilisha kizazi chetu, hasa sisi vijana. Tuache wazee ambao labda pengine mzee kumconvince hichi muda mwingine inakuwa shida, lakini sisi kizazi cha digitali twende tukabadilishe lifestyle yetu, tukabadilishe maisha yetu kupitia pesa. Biashara ya mtandao inalipa. Mimi nikushukuru sana Bwana Fred, nikushukuru sana boss. Umeniheshimisha.
Mwijaku, nilikuwa nataka nikuulize, kwani kuna ubaya mtu kumshukuru kaka yake kwa jambo jema alilomfanyia?
Karibu. Hakuna ubaya. Ni jambo zuri sana kumshukuru, lakini usimshukuru kwa negative. Negative baki nalo mwenyewe. Binadamu wote tunakosea. Lakini usikae nalo wewe kapayuka tu ndo mdudu wa sikio. Mazuri mengi anafanya ndugu yangu. Mimi nisikufiche Fred, mimi I'm proud. Mimi vijana wangu watano wametoka nyumbani Kazura mimba. Wamepata ajira kwa Fred. Wanaishi vizuri, wanakula vizuri na wanatuma pesa Kigoma. Watano. Imagine asingekuwepo yeye. Singekuwa mzigo wangu. Wamekuja wanafanya kazi. Wanafanya kazi. Sasa wewe mtu kama huyu anasaidia, kwa nini nyinyi msiitunze Ilulu, msiitunze hivi kuishika? Mimi Fred nahisi nitakufa. Kwa yote atakayorusha mshale kwako nitakufa, niko tayari kufa kwa sababu yako.
Ndio uchawa sasa huo.
Sio uchawa, umeona? Umeona? Sasa hapo ndio mnapokosea waandishi. Mimi kwa sababu hii ni hazina. Huu sio uchawa, ni hazina. Umeona sehemu iliyomleta Fred? Sehemu iliyomleta Fred ni sehemu ambayo ni opportunity kwenu nyinyi hapo. Hata waandishi mnaweza mkawekeza. Kwenu ni opportunity. Sasa hamuoni kama namtengenezea mazingira mazuri ambayo ya nyinyi kupata imani kabisa kuja kwa Jeff, kuja kufanya biashara ya kimtandao. Lazima tumlinde huyu kwa sababu tayari ana imani. Imani yake kwa taifa hili ni kubwa. Sasa utamwacha mtu ampoteze? Mimi napoteza uhai wangu. Mtu ajaribu hapo. Kuna swali lolote jamani waandishi? Kuna mwenye swali? Nimemaliza eh? Ndio. Ndugu yangu uliza, uliza. Najua lolote uliza. Huu ndio wakati wako kupata elimu.
Uliza lolote.
Uliza.
Mimi nalo.
Karibu.
Samahani, sijasikia ndugu zangu hawa watatu hapa wakizungumza. Nilikuwa napenda na wenyewe tupate neno kutoka kwao.
Kabisa kabisa. Wanahitaji maiki.
Ndugu yangu Clinton hapo, Elkana na nani si brother.
Kidogo semeni majambo yoyote. Shughuli ni watu na watu ni nyinyi. Semeni japo kwa uchache. Anatufungulia sisi vijana katika maendeleo. Kwa hicho tunachokifanya, naomba kwa pamoja waandishi na wageni waalikwa tuhesabu 1 mpaka 3, kisha ndugu yetu Boss Fred aweze kutuzindulia jengo letu. 1, 2, 3.